Naomba kama nilivyotanguliza kusema, mikono tujaribu tuibuke mikono kwa ishara ya salamu. Mheshimiwa Mufti, karibu sana. Jukwani kutoka kwako, karibu sana.
سلام على شيخنا طبيب القلوب وأسرنا.
Naam, tukae chini. Naam, tukae chini, tukae chini, tukae chini ibada ikiendelea. Tukae chini, tukae chini kuweza kutoa ratiba itakapokuwa. Kina mama na kina baba, tukae chini, tukae chini ili tuendelee na ratiba. Sasa tutamkaribisha MC mwenzangu namba 2 kuendelea na ratiba, Sheikh Mtonga, falyatafadhal mashkura maajura, ili sasa walipokee katika hadhara hii kuendelea na ratiba. Kina mama kaeni chini, kina mama kaeni chini. Tunataka tuanze na hapa kuna karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، رحماء بينهم، تراهم ركعا كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Wakaongeza kadhi mkoa wa Dar es Salaam. Nitoe utambulisho. Kwa Mheshimiwa Mufti, katika hadhara hii kwa miaka yote ninapokuwepo hapa huwa sipendi kuitwa kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, japokuwa ni kadhi, kwa sababu kadhi ni cheo kikubwa, na mimi mtu mwenyewe ni mdogo dogo. Nyinyi kule Dar es Salaam mmenipa nafasi hii nifanye kazi hii kwa kuzingatia huyu ni mtoto wetu, mdogo wetu, mwanafunzi wetu, akikosea mara moja tunaweza tukamwambia. Lakini sasa uwanja huu mimi ndiko nilikolelewa, nilikosoma na mpaka sasa bado nalelewa hapa. Sasa ile kuitwa kwa jina la kadhi naona tabu sana. Ilitosha kuitwa Ramadhani Kitogo, kijana wa mwanafunzi wa Sheikh Issa. Nimesema haya kabla ya kutambulisha hadhira iliyoko, nimeona bora nijitambulishe mimi mwenyewe. No? Yani qultu dhalika liyuqala man qala, sije nikatoa natambulisha huko pamoja kuja kwani yule nani, nawatambulisha wenzangu, alafu bado nawapa tabu watu kujiuliza, kwani yule nani? Sasa mimi ni Ramadhani Kitogo, Ramadhani Salum Omar Kitogo, mzaliwa wa Mpemio hapo kijiji cha pili kwa Mheshimiwa Mufti, ushapata kufika katika lugha ya maneno yangu, na nimekabidhiwa tokea nikiwa mdogo kwa Sheikh Issa anilee anisomeshe mpaka leo nipo, bado nipo katika malezi yake, na hata hivi mnaponitumatuma basi kutoka pale. Kwa wakati huo nilianza kusoma Qur'an kwa Sheikh Ahmad Masudi Nyongo, kaka yake Sheikh Hamid. Baada ya hapo wazee wakanichukua kunikabidhi kwa Sheikh Issa mpaka hivi. Na bahati nzuri iliyopo sasa, Sheikh Issa na Sheikh Ahmad Masudi walivyokuwa, utadhani labda Sheikh Issa ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Masudi, kumbe Sheikh Issa yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Ramia, lakini alijiweka karibu, alijiweka chini, alijishusha, akawa kidogo mbele ya Sheikh Ahmad Masudi, kiasi kwamba hata akimwita muda huo anakwenda. Alikuwa kisa kimoja, Sheikh Ahmad akijapeka, aliwaona watu wanakuja Kumirembe, akawaambia mkikutana na Sheikh Issa akipata nafasi mwambieni nataka nionane naye. Sasa mwambieni aje, nataka nionane naye. Sasa watu wamekuta shehe hapo kushamba na kazi zake jua kali. Sasa wale wakaona Sheikh Ahmad anakuita, basi muda huo huo kakimbia kaenda utiifu wake. Bila kupoteza muda, mimi ndio Ramadhani Salum Omar Kitogo, kijana wa Sheikh Issa, na natoa utambulisho kwa baadhi ya walioko hapa, kwa sababu hadhira hii ina watu wengi, kwa hiyo inawezekana Wengine tusiwataje kutokana na wingi huu, lakini Mheshimiwa Mufti ulitufundisha kwamba mtu akiwepo hasa mmemwalika, mtajeni na yeye ajisikie kwamba yupo. Sasa mimi wenda nikawasahau wengine, mtanisamea kwenye hilo, wala wasichukulie wale wanaonijua kwamba huyo alisahauliwa sahauliwa sana na ikaamua yeye kusahau wenzake, sichukulie hivyo. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mufti, naomba utambue uwepo wa mjumbe wako wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masudi Jongo. Sheikh unaona utiifu na unyenyekevu. Sheikh Jongo anajulikana na watu bila simama, lakini bora asimame kwa muone ndio yeye. Lakini pia naomba utambue uwepo wa Sheikh Hamis Abasi Mtupa, shekhe wetu wa mkoa huu wa Pwani. Pia naomba utambue uwepo wa Sheikh Hamas bin Mzee, shekhe wetu wa wilaya hii ya Mkuranga. Lakini pia naomba utambue uwepo wa Ustadh Jamali Shayo, ni katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa juhudi zake na kazi zake anazofanyia, nimeona katika safu ya mashehe na yeye ni mtaji mapema, huenda akafikia level kwa ushehe siku yoyote, lakini anatusaidia vijana wake, na mwenyewe naona katika shughuli zetu mbalimbali anapokuwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yetu yanafanikiwa. Lakini pia naomba utambue uwepo wa Ustadh Rashid, ni kijana wetu wa itifaki BAKWATA ambaye anatusaidia sana. Lakini pia naomba utambue uwepo wa Sheikh Abdalla Haruna Nyumba, huyu ni mjumbe wa Baraza la Masheikh mkoa wa Dar es Salaam. Naomba utambue uwepo wa Sheikh Ahmad Mkumba, huyu ni shekhe wa kata ya Kijichi kule Mbagala, Dar es Salaam, ni katika vijana wetu wachapakazi sana. Lakini pia naomba utambue uwepo wa Sheikh Yahya Kiope, ni shekhe wetu wa kata hii, na naomba utambue uwepo wa mashehe wote wa kata za wilaya ya Mkuranga kwa upamoja wao. Naomba msimame awaone mheshimiwa. Naomba utambue uwepo wa Ustadhi Maalim Shaia Saidi Ngoroko. Huyu kijana tumelelewa wote kwa shekhe, tulikuwa tukitwalii wote kwa Shekhe Isa, mpaka tuko Mbagala mpaka huku tulikuwa naye pamoja, hasa Mbagala. Lakini pia naomba utambue uwepo wa katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Pwani ambaye amefanya juhudi kubwa sana katika kuhakikisha safari zetu hizi zinakamilika kwa kushirikiana na Sheikh wa mkoa. Naomba utambue uwepo wa Darweshi Nyange kutoka Kondoa,
Assalamu alaikum.
Usalama, na wengine ambao nimeghafilika kuwataja basi mtanisamehe, lakini Ustadh Musa cha mwenyewe pia yuko hapa ambaye yeye ni imamu siku nyingi kule, lakini pia Sheikh Hussein Kabeke tunaye hapa kutoka Mwanza. Sheikh Hussein Kabeke kutoka Mwanza. Yuko wapi Sheikh Hussein Kabeke? Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Hussein Kabeke na Sheikh Ramadhani Karim kutoka Mwanza. Alhamdulillah. Na tunaye pia mwakilishi wa mufti wa Burundi Simama kuona Sheikh. Hadhara yetu imetoka mbali. Tunaye Sheikh Ahmed Said ambaye ni msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Ala Sheikh Ahmed Said, ala Sheikh wetu. Karibu. Sheikh Yusuf Shabani kutoka Chalinze ni khalifa mkubwa sana wa Sheikh Ramia kutokea katika uhai wa Sheikh Mohamed Ramia, na hadhara yake Jumamosi ijayo tarehe 18 Chalinze. Na Sheikh Yahya kutoka Dodoma tunaye, na Sheikh Nadhir pia tunaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadhara yetu imekusanya watu kutoka mbali sana. Tunaomba radhi kwa wengine ambao hatukuwataja kwa mujibu wa muda, tupate kuendelea na mambo mengine. Mwisho wa maneno nasema itifaki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Mheshimiwa Chief Kadhi wa Dar es Salaam kwa utambulisho, japo baadhi ya watu wengine kwa macho yako hewani.
Diwani wetu jamani, wa kata ya Mkuranga alikuwa sijamtaja. Simama Sheikh. Huyu ndio diwani wetu wa kata ya na Sheikh Jabu kutoka katika ofisi ya Mufti tuko naye pia.
Wa alaikum salam katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hivi bila ya kuchelewesha muda, nimuombe sasa mwenyeji wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, baba yetu, shekhe wetu, Sheikh Isa Jafar, mudiri wa Madrasa Muhammadia Al-Qadiria kutoka hapa Mirende. Yeye atakuja kutukaribisha. Kwa hiyo Mheshimiwa shekhe wetu Sheikh Isa, karibu utukaribishe katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipiga dakika 7 itapendeza zaidi. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado nanukuu maneno aliyozungumza Sheikh Kitongo alipokuwepo Mpimio, akasema yeye hawezi kuzungumza jambo mbele yangu mimi, na mimi leo siwezi kuzungumza jambo la kukaribisha mbele ya Sheikh wangu Sheikh Abdul Qadir Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ramia ibn Abdullah Al-Qadiri. Siwezi kukaribisha watu, yeye ndio mwenyeji wa hadhara hii, na nikitaka kupata uthibitisho mwenyeji wa hadhara hii, hata hilo bango la hili limeandikwa nani hapa? Imeandikwaje? Soma soma sauti. Imeasisiwa na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Yahya ibn Abdullah Al-Qadiri al-maarufu Sheikh Ramia. Mimi kwa adabu yangu niliyonileka na shekhe wangu kama alivyosema Ramadhani Kitongo, na mimi leo sitoweza kukaribisha, namkaribisha shekhe wangu ndio mwenye hadhara hii. Bismillah.
سلامي محمد المصطفى يا.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Shekhe wetu mkuu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali Mwambwana na mufti wetu wa Tanzania, na akiwepo mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Hamid Jongo, akiwepo shekhe wangu wa mkoa Sheikh Hamis Abasi Tupa, akiwepo pia shekhe wangu wa wilaya, mwenyeji wetu wa wilaya hii Sheikh Hamdas, na wakiwepo mashekhe wengi. Kwa kuokoa muda, Sheikh Isa amenikabidhi jukumu hili, jukumu kubwa na zito, na mimi pia siwezi ya kuzungumza, sina cha kuzungumza.
Shekhe wetu, mufti wetu ananitambua vizuri tu, ikiwa ni kijana wake, mtoto wake. Hata nafasi hii ya kuwa shekhe wa wilaya yeye ndo alisimamia kwa wakati huo, kwa hiyo ananifahamu vizuri. Kwa kutopoteza muda, nadhani kwamba nafasi hii au maiki hii, sijajua utaratibu na protocol iliyowekwa, lakini kwamba nitairudisha kwa MC, basi MC yeye aweze kuendelea na majambo. Shukrani.
والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد.
Zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuelea. Ya maashara alhadhirin, sallu ala nabi.
خير من وطئ الثرى المشفع في الورى من به حلت.
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a al-karami, sallu ala nabi.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي ومحمد.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi a'tahu Allahu jawami'a al-kalim wa fujirat lahu yanabi'u al-hikam wa huwa imamu al-bulagha wa sayyidu al-fusaha wa ra'idu al-udaba salawatullahi wa salamuhu alayhi. وارض اللهم عن أصحاب النبي الذين كانوا بالليل رهبانا عابدين وبالنهار فرسانا مجاهدين. وارض اللهم عن التابعين وأتباع التابعين وعن العلماء العاملين وعن الأئمة المهديين واحشرنا معهم يا ربنا يوم الدين. وبعد. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, mjumbe wa Baraza la Ulama, baba yangu Sheikh Hamid bin Mas'udi Jongo, Sheikh wa mkoa wa Pwani, mwalimu wangu Sheikh Hamis bin Abbas Mtupa, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Hamas, mwalimu wangu mlezi wangu Sheikh wangu mudiri wa Madrasatul Ihya Sheikh Ramadhani bin Amiri Katundu, mwalimu wangu mlezi wangu Sheikh Abdallah Nyumba. Lakini nimalizie kumtaja pia mlezi wangu Daktari Shari bin Said Mwangululu, mashekhe wote, waalimu, asatidha, viongozi wa chama na serikali, niwaamkie kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, nimesimamishwa hapa ili niseme neno, lakini katika hadhira hii tumekuja kujifunza kwa vitendo na hasa kwa namna tulivyoelezwa silsila na tawadhui aliyokuwa nayo Sheikh Isa Ibn Jaafar, na si tu tumehadithiwa bali tumeshuhudia sisi wenyewe kwa vitendo. Tuliona mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayosema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye asiyemhurumia mdogo wetu na kumheshimu mkubwa wetu. Lakini kumbe tumeona baadhi ya wakati, kumbe hata mkubwa anaweza akamheshimu mdogo, hata mkubwa anaweza akamheshimu mdogo. Lakini kwa nini huyo mdogo anaheshimiwa? Ni kwa sababu ya daraja ya ilmu. Kumbe ilmu yawezekana ikakutukuza na ikakuweka katika makamu ambayo umri wako haujakuweka katika makamu hayo. Ilmu. Na haya ndiyo ambayo tunatakiwa kujifunza, hasa vijana wenzangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetimilizwa, mimi nimepelekwa kwa ajili ya kutimiza tabia iliyokuwa njema. Tunachotakiwa kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tabia zake. Mara nyingi huwa ninapenda kutolea mfano wa kisa kile cha ujenzi wa Kaaba wakati ilipobomoka.
Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajapewa utume, lakini Makuraishi walikhtilafiana juu ya nani atakayeiweka jiwe jeusi mahala pake, mpaka wakawafikiana kwamba awe wa mwanzo kuingia hapa tulipo, yule atakayekuwa wa kwanza kutujilia, basi huyo ndiye tumfanye kuwa hakimu wetu. Wakakubaliana hilo, na wa kwanza aliyefika pale akawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ile kima ya akhlaki yake aliyokuwa nayo, tabia yake, uaminifu wake katika jamii anayoishi nayo, wote walisema kwa pamoja, radina bil amin. Hapa kwanza inatakiwa nasi tujifunze kweli, pale ambapo tutakapopewa dhamana katika jambo kubwa ambalo watu walikaribia kupambana na kupigana, je, kwa akhlaki zetu yawezekana tukaridhiwa na wote waliokuwepo hapo? Ikiwa mpaka hivi sasa ukijitazama unaona kwa tabia zangu kuna baadhi ya watu hawataweza kunikubali, basi jirekebishe kutoka sasa, jiweke katika tabia na muonekano ambao utakaoweza kuridhiwa na kila mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliridhiwa na watu wote kwa sababu ya tabia yake, lakini hata ile hukumu yake ilikuwa ni hukumu ya kuondoa mzozo baina yao, kuondoa yale mapigano ambayo yalitaka kutokea baina yao, maana ilitakiwa sasa uvunjifu wa amani upatikane. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta suluhu ya kuhakikisha kwamba amani inaendelea kutawala katika jamii yake. Sisi leo tunafanya juhudi gani katika kuhakikisha pale ambapo inapotokea chokochoko fulani, na sisi tukawa mstari wa mbele kutoa juhudi zetu, fikra zetu, maoni yetu katika kuhakikisha tunarejesha utulivu na kuondosha tatizo hilo ambalo lililojitokeza katika jamii yetu. Tuna mengi ya kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kazi yake ilikuwa kuwaleta watu pamoja, kuondosha farka baina ya mtu na mtu, baina ya familia na familia, baina ya kabila na kabila. Sisi leo tumejiweka wapi na tabia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sheikh Isa leo ametuletea dhahabu hii ya ilmu katika maeneo yetu. Hili ni jambo lenye thamani kubwa, lakini sisi ambao tulioletewa tumeijua thamani hii, tunaijua. Kutokana na muda nimalizie kwa mfano, Mufti, mimi ni mzawa wa huku, wala kijiji hakiko mbali kutoka hapa. Kuna kijiji hapo mbele kinaitwa Hanga, ndiyo nyumbani, ni kijiji jirani tuna Sheikh Hamid Pasipoti Jongo pale. Sisi watu wa huku zamani, wakati tunakuwa, tulikuwa na tabia ya kwenda kutafuta kitoweo porini, tunaita kusaka, unaenda kuwinda na kwenda na nyavu. Ukiona mahala ameingia ameukera, basi kuna watu wanamtandilia yule, inakatwa chajio kwa maana kuza, kisha zinawekwa nyavu kule. Zikishawekwa nyavu kule, katika zile nyavu anakaa mtu wa kuvizia, kwa maana mnyama akiingia, yeye awe wa kwanza kumkamata, na kuna kitu anachopewa kinaitwa usawa, karibu ubavu na mkono hivi au mguu kama sikosei, anapewa yule mkamataji. Lakini na yule ambaye wa kwanza kwenda kumsaidia pia naye ana fungu lake analopewa. Ili huyu mnyama aingie kwenye nyavu, inatakiwa kule kusikokuwa na nyavu wakae watu kule, ndio huwa wanafukuzia sasa. Maneno ya Kiingereza utasikia huyo hivi mpaka akifika kwenye nyavu kule, basi aite aite, kwa maana yule mtu wa kwenye nyavu hatakiwi apige kelele. Akipiga kelele mtu wa kwenye nyavu, yule mnyama hatakuja huku. Nimetoa kisa hiki kwa nini? Kama ni nyavu, Ndiyo haya majengo ya madrasa, na kitu wao tunachokitafuta ni watoto wetu ambao waliokosa maadili, ndio tunaowataka waje hapa. Mviziaji wa nyavu hizi ni ustadhi mwalimu Sheikh Isa ambaye yuko hapa kwa ajili ya kusubiri watoto wetu. Tunahitaji watu sasa wa kupiga kelele, kukichungachunga hicho kitoweleo, kuwachungachunga hao watoto, kuwaleta hapa. Hili ni jukumu la wazazi. Wazazi tushirikiane, tuwachungechunge watoto wetu, kuwaleta katika vituo hivi. Isiwe Sheikh Isa kwa juhudi aliyoifanya bado tunamwachia yeye mwenyewe ndio apite mitaani kutafuta watoto, hataweza kufaulu. Na siku zote watoto wetu wataendelea kuwa wajinga, na hali ya kuwa tumeletewa nyenzo ya kututoa katika ujinga. Almuhimu, watu wa Milengo na vijiji jirani ambavyo vinavyoizunguka Milengo, tuitambue thamani hii. Kuna baadhi ya watu wanahitaji vituo kama hivi katika maeneo yao na hawavipati, lakini shekhe leo amejitolea kwa nguvu zake, ana majengo haya ya thamani kubwa, ana watoto wanatoka sehemu mbalimbali, hawana wazee wao, mzazi ndiyo yeye, anawalisha, anawavisha, anawauguza. Itakuwa ni hasara kubwa ikiwa sisi watu wa maeneo haya hatuitambui fursa hii na hatutaki kuitumia. Hii ni hasara kubwa. Kwa hiyo tuamke, kutokana na muda na hali yenyewe ya juu imechacha sana, sitaweza kuendelea kwa haya niliyoyasema, yatoshe kuwa nimefikisha, na Mheshimiwa Mufti uridhie kwa hiki ambacho nilichofikisha, na kama kuna makosa basi hayo ni ya kwangu, niwie radhi, wala hayatoki kwa mashehe zangu. Wa afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, maneno mazuri japo na mvua inanyesha. Baada ya maneno mazuri mvua imekatika. Tumsalimu Bwana Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti Kangwa, mwenyekiti wa kata ya Lukanga kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na Sheikh Mrisho yeye akiwa katibu wake. Lakini mwisho kabisa kule tunaye Injinia Mkaninga, naye amekaa pembeni kabisa kwa kushuhudia hii hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno na mvua imenyesha, lakini Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu waliohudhuria katika hafla hii tumetulia kwa ajili ya mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti, sasa hivi ratiba yetu inakwenda ukingoni, lakini Mheshimiwa Mudiri wa Madrasa Muhammadia Sheikh Isa Jafar yeye amewaalika watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa ruhusa yako tunaomba japo mmoja mmoja aweze kutoa salamu, japo kusema assalamu alaikum, tutafurahi zaidi. Mheshimiwa Mufti, sasa tumuanze mkurugenzi wa dawa kutoka Dodoma, Sheikh Yahya, yeye atoe salamu japo kwa sekunde moja. Sheikh Yahya, falyatafadhal. Sheikh Ramadhan karibu kutoka Mwanza. Sheikh Hussein Kabeke kutoka wilaya ya Kigoma mjini. Sheikh Yusuf Shabani kutoka Chalinze.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mwakilishi wa Mufti wa Burundi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wa viongozi wa serikali walialikwa katika hafla hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wapo, lakini baadhi yao hawapo. Sasa ni muombe diwani wa kata hii ya Lukanga kwa upande wa serikali, yeye asiseme salamu alaikum, japo aseme japo neno moja. Mheshimiwa diwani, karibu.
Asalamu. Kama ilivyo ada, wengi wamesimama wamesema. Mimi kwenye uwanja huu ni mtoto, mimi ni mtoto wa shehe. Kwa hiyo shehe mwenyewe ana mzazi wake ameshindwa kusema, nami sitakuwa na kusema kwa sababu ni mtoto wa shehe, lakini nimhakikishie mufti Kwenye kata ya Lukanga, serikali na dini tuko pamoja, tunashirikiana kwenye majambo tofauti tofauti, na shehe yeye akiwa ndiyo daraja la kutuunganisha kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa dini, lakini kati ya viongozi wa dini na viongozi wa chama. Yeye Sheikh Issa ndiyo daraja letu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, pia niwatambulishe wenzangu waliokuja kwenye hafla hii. Nafikiri yuko diwani wa kata ya Mkiu kwa kata ya Nyamato, Mheshimiwa Faraji Sebengo, naomba usimame salimie. Lakini pia yuko diwani wa kata ya Njia Nne, lakini huyu pia ni mwanafunzi wa madrasa hii, ndugu yangu Sultani Waziri Cheche, nawe simama uweze kusalimia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti na mgeni wetu rasmi, karibu sana Lukanga. Lukanga ipo salama na watu wa Lukanga wanakutamani. Nafikiri hafla hii yote walitamani waguse hata mkono wako, lakini kwa sababu ya itifaki imeshindikana. Lakini karibu sana Lukanga, tunakukaribisha Lukanga. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kama nilivyosema, kwa niaba ya shekhe wetu Shekhe Isa Jafar, alitamani kwa kila mmoja aliyemwalika, hata wale watu wa mbali, Mwanza, Dodoma na kadhalika, waseme japo salamu za huko walikotoka, lakini kulingana na mazingira ya hali hii ya hewa anaomba radhi sana, anaomba radhi sana, mchukulie kulingana na mazingira ya hali hii ya mvua. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, kwa heshima kubwa na taadhima, nimnyanyue shekhe wetu wa wilaya Sheikh Hamas Ibn Mzee, yeye azungumze neno kidogo kwa salamu za wilaya yetu hii wa viongozi na wenyeviti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Mkuranga.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mheshimiwa Mufti, muda umekwenda sana na hali ya hewa inatishia amani. Huu ni wakati hasa wa mvua, ndio msimu wenyewe wa masika. Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tunarefusha na tunapanga vitu, lakini mvua ikaja ya jioni, hii barabara hii itakuwa haipitiki sasa hivi. Imekwama gari yetu ya Mkuranga pale, watu wamekwenda miguu kutoka Kilimani mpaka kuja hapa. Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze chochote. Wanakushukuru Waislamu wa Mkuranga, wanakupongeza kwa kuwa ni mtu uliojitoa na kwenda sambamba kabisa na slogan yako. Maana sisi Mkuranga tumefaidika hata kuzihesabu zile mara za kututembelea ulipotembelea. Hivi juzi ulikuwa mkoani, katika mkoa huko ndio sisemi hata siku nyingi kwa mkoa, lakini juzi juzi ilikuwa uje Mkuranga, leo umekuja hapa, umekuja Mkuranga kwa kuwakilisha kile umekuja hapa. Kwa hiyo hili mashehe walipokaa kikao wasema kwanza mara hii tukampokee mufti wote, mashehe wale 23 kasoro moja, twende tukampokee na tuone na tupelekee shukrani zetu na pongezi zetu kwake. Kwa hiyo mimi langu ni hilo tu kufikisha, nimkaribishe Shekhe Khamis Ibn Abbas Mchupa hafidhahullah, kipenzi chetu na ni shekhe wetu anaostahiki kuwa shekhe wetu, maana sisi tunajivunia. Mufti nishawahi kukuambia Kibaha kule kwamba hujapata kosa kumteua Shekhe Khamis, umetutendea ndivyo, umetutendea jambo ambalo hatuwezi tukalisahau.
Alibadilisha baraza kwa muda mfupi sana. Na nikushukuru tena leo mbele ya Sheikh wangu kutuletea Sheikh Abdurrahman Nyasi kuwa ni kadhi. Hatukuomba sisi, lakini wewe mwenyewe mufti ukaona huyu atawafaa. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Wassalamu alaikum. Sheikh tafadhali.
Sheikh Amas yupo pamoja na uongozi wake.
Iliyotambulishwa muda mchache. Mheshimiwa Mufti, mkoa wa Pwani uko salama. Waislamu wameshiriki katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Hatukupatwa na changamoto ya aina yoyote. Hatuna migogoro ya kutishia amani katika nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti. Taasisi zinazoshirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunashirikiana vyema. Changamoto ndogo ambayo nilikudokeza wiki iliyopita kwa maelekezo yako, changamoto ile kwa asilimia 99.9 imetatulika. Nakupongeza sana, nakupongeza sana, nakupongeza sana. Jambo la pili, vijana wenzangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa mufti il-asri, kwa kutupa mufti il-asri al-mustakbal, mufti mwenye maono ya hivi sasa, mufti mwenye maono yajayo. Kila kijana wa kitarika, kila kijana wa kisufi, niwaombe sana yale madogo madogo tu ya mezee mate, lakini linapotoka jambo la kuguswa Mheshimiwa Mufti, basi vijana wa kitarika tusimame pamoja na mufti, tusisubiri maelekezo yake, tuchukue sampo ya Sheikh Hamid bin Mas'ud bin Khatib Jongo. Mmoja kati ya wapenzi wangu aliniambia, kiongozi akishatamka jambo, akishafanya jambo, kawasaidia nyinyi mliokuwa chini. Kwenye viwanja vya mpira tunasema hiyo ni asisti, tufunge magoli. Matembeo anayotembea Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo pale Manyema, sisi vijana yatupe nguvu. Kuna mengine tunayanywea maji na juisi yanapita, lakini kuna wakati mwingine jamaa wanapotugusa, basi na sisi tusimame kidete kuweka mazingira sawa. Na vijana tuko wengi na uwezo tunao, kwa sababu vijana wa kitarika wanasoma katika sura ya nyuki, vijana wa kisufi wanasoma katika sura ya nyuki, hawachagui jani. Lakini marafiki zetu wanachaguliwa majani ya kula, hawana ubora. Marafiki zetu wanachaguliwa vitabu vya kusoma, hawana ubora. Kwa hivyo tuna uwezo wa kujitetea, wa kujisemea kile tunachokifanya. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu ambalo pia tunatakiwa vijana, haya tunayoyafanya ndiyo mtaji sahihi wa Uislamu. Wasiokuwa sisi hawana jambo la kukusanya Waislamu, na wakitaka kufanya jambo la kuwakusanya Waislamu watarudi kwetu sisi wanaotutukana kwenda kuyafikisha yale. Maiki bwana, narudia tena pointi hiyo. Vijana wa kitarika, vijana wa kitasawuf, hii mikusanyiko yetu ndiyo mikusanyiko na ndiyo mtaji tulioachiwa na salafu na saleh Uislamu tumeupokea kupitia hizi bendera za tarika. Uislamu umeingia kupitia mawalidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Uislamu unaendelea kusambaa duniani kupitia mikutano hii. Tusiogope kumzungumza Mtume. Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulama na wakuu wetu wakisimama watoe maelekezo. Mtume tumtetee sisi, tarika tuitetee sisi, wakiguswa viongozi wetu tuwatetee sisi. Leo hawezi akaguswa mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa Chadema, mwenyekiti wa CUF taifa, alafu wale wa chini wakanyamaza kimya, ati wamsubiri yeye awape asisti jibuni. No, lazima tuseme hoja tunazo, maktaba tunazo, uwezo tunao, tuna akili bora kuliko ya kwao.
Mtume Muhammad.
Madha nakhaf, madha nakhaf, tunaogopa nini? Tunyamaze sana, lakini linapotokea jambo basi tutumie asliha damari shami kuweka mazingira sawa. Tutumie asliha damari shami kuweka mazingira sawa. Huko kwenye siasa huwa wanasimama watu kumtetea mpaka yule aliyosema leo akajiuzuru. Kumbe nimetamka neno baya. Sisi kwa nini huwa tunanyamaza? Tusimpende mufti kwa uongo, tusimpende mufti mdomoni, tumpende ndani ya moyo, tumnusuru ndani ya moyo. Hiyo ndiyo ramzi, hii ndiyo alama. Imamu Mahdi aliyokuja hapa hakuja kumfuata kiongozi yoyote Tanzania, kaja kwa heshima ya samahatu mufti. Imamu wa msikiti wa Maka kaja hapa kwa heshima ya mheshimiwa mufti, anajua kuna mtu wa kulipokea,
Salia Mtume Muhammad.
sio vijogoo vingine vinavyohangaika sana na mchana. Mtu mmoja anajifungia msikitini, anaandaa baraza lake la Idi, anasoma waraka wake. Mshaona hii baraza la Idi ya mtu mmoja? Mtu mmoja anajifungia msikitini, anaandaa baraza lake la Idi, yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio mwalikaji, na yeye ndio kaalikwa, na yeye ndio msoma risala, na yeye ndio kila kitu. Halafu tunashughulishwa na watu wapuuzi kama hawa, tunashughulishwa na watu wajinga kama hawa. Vijana wenzangu, lazima tuutetee Uislamu, tuitetee tarika. Uislamu unabakishwa na tarika, tarika ndio inaibakisha Uislamu. Halafu anaweza akatokea mtu akasema, nashangaa tunawakuta watu ambao sio wa sunna wana akhlaqi, watu wasiokuwa wa sunna wana tabia nzuri, lakini watu wanaojiita wao ni wa sunna hawana akhlaqi. Kalamu farik. Haiwezekani mtu ambaye anajipamba na akhlaqi useme sio mtu wa sunna. Unaitenganisha vipi sunna na akhlaqi? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume amekuja kutimiza maadili. Kama wewe unajiita mtu wa sunna halafu huna akhlaqi, maana yake ni mtu feki. Na msufi unayemwona ana akhlaqi, huyo ndio mtu wa sunna. Mheshimiwa Mufti, naomba nimkaribishe Sheikh Hamid Masudi Jongo aweze kukukaribisha. Kukaribisha Hamid.
Salia Mtume jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, ni raia wako kiroho na kimwili. Kuna wengine sisi ni raia wao kimwili tu huko, Sababu vitabu vya kutusomesha vimeanzia babu tahara, halafu as-sala, lakini mwisho babu albuyui. Albuyui ni jumuiya. Kwa hiyo sisi, wewe ni kiongozi wetu kiroho na kimwili, kiongozi wetu wa kidini na kidunia, sio na akhira. Akhira huko na wewe na sisi na wewe sawa sawa, mbele ya akhira, kwa sababu atasimama mwenyewe atasema limanil mulku leo, utajibu wewe mwenyewe lillahi wahid alqahar. Lakini hapa duniani Mungu kakukabidhi wewe, siku ya Kiyama kila kitu mwenyewe lillah alwahid alqahar. Ametulazimisha Mwenyezi Mungu tukusikilize na tukutii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muelewe kwamba tuna wajibu wa kumsikiliza na kumtii na kumpa namba moja ya kumsikiliza na kumtii, wengine watapata. Namba moja ya mtu wa kumsikiliza kumtii ni kiongozi wetu. Mungu amesema kul, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, kul atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Wewe Muhammad sema kwamba mtiini Mungu na mtiini mtume wa Mwenyezi Mungu na viongozi wenu wa kidini na wa kiroho na kidunia. Ndio huyu kwa sisi hapa Tanzania, ndio huyu. Mkimwacha huyu mmegombana na Mungu. Ili nikukaribishe, naomba niwafikishie ujumbe mmoja wenzangu wote, waumini wenzangu hapa tulipo, na mkinielewa, naomba na nyinyi fikisheni mbele ya safari, ikiwa lakini mmenielewa. Ujumbe wenyewe ni kwamba naomba tusishughulishwe na dhambi. Sisi kama binadamu lazima zitutokee dhambi, na Mwenyezi Mungu ametukabidhi vifutio viwili vya dhambi, sala na istighfar. Na maana tukimaliza kusali tunastaghfir. Hivyo ndio vifutio vya dhambi. Naomba msijali kutokewa na dhambi, jalini kwamba je, nimefuta hii dhambi? Janga kubwa ni pale ambapo Mungu amekukabidhi kifutio alafu wewe hukufuta, ama wewe kutokewa na madhambi. Maumbile yako yenyewe yote lazima utafanya dhambi, ima utaongoka, ima ufanye. Na Mtume mwenyewe amesema kullu bani adama khata, kila mwanadamu makosa, yani atafanya makosa. Lakini Mtume amesema wa khairul khata'ina tawwabun, mbora wa yule aliyefanya makosa, mbora wao ni yule aliye.
Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, salatu wassalam ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu wa iqtafa atharahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Habib Masud Jongo, Mheshimiwa mwenyeji wetu, sababu ya sisi kukusanyika hapa, shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Isa, shekhe wa mkoa wa Pwani, Hamisi Mataka, Hamisi Mkupa, mzee Mataka, sababu naye saa zote anazungumza kifupi. Shekhe Khamas Shekhe wetu wa wilaya na mashekhe wa wilaya nyingine, Sheikh Abdul Qadir wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, ni Sheikh Abdurrahman kadhi wetu wa wilaya ya Mkuranga, mashekhe wote wa kata na viongozi wote wa baraza, kila mmoja kwa nafasi yake, wazee wangu, wageni waalikwa, mashehe kutoka mikoa ya mbali, Kigoma, Mwanza, Dodoma kama nilivyosikia, ahlu tariqa na muridi wote, madaris mbalimbali ambazo tumehudhuria, waalimu, maustadhi, maimamu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu na kutaka rehma zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziwaendee ali zake na sahaba zake na wenye kuwafuata mpaka siku ya Kiyama. Nimshukuru Sheikh Isa ambaye yeye ndio sababu ya sisi leo kukusanyika hapa katika maulidi makubwa kama haya na hadhara kubwa kama hii ya kitariqa. Ametutendea haki na namshukuru kwa sababu hapa katikati na kupitia mafunzo yake